Mmekileta hapa benki ya CRDB, naamini kinaenda kuongeza chachu ya wao kujifunza na kusoma kwa bidii, kwa sababu mazingira ya kujifunzia kupitia mchango huu wa madawati 117 mtakuwa mmechangia sehemu kubwa kuboresha, kama mlivyokuwa mnaona kwamba wametoa tamthilia yao namna wanafunzi wa kidato sijui kilikuwa cha nne kile na wa kidato cha kwanza wanagombania viti na meza. Tunaamini kwa mchango huu ambao umetolewa hilo halitakuwepo tena, si ndio eh? Halitakuwepo, si ndio eh? Labda kama litakuwepo sasa la kutaka kugombania viti na meza vile ambavyo ni vipya au vina chata ya CRDB, lakini kwa maana ya upungufu hilo naamini mtakuwa mmesaidia, na sisi tunawashukuru sana, na mtufikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu wenu Bwana Abdulmajidi Sekela, lakini na Rutasingwa kwa namna ambavyo benki ya CRDB mmekuwa mkitusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Mmetusaidia sana madawati kwenye shule za msingi, na leo tuko hapa Nyamilama kwa maana ya shule ya sekondari, lakini mmekuwa mkigusa pia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo nyinyi wanafunzi, kwanza hakikisheni mnavitunza, mnavilinda. Kama kuna kitu mnafanya unabeba, si unakokota. Kama unakokota mkokoteni, ili viti na meza hizi ziweze kukaa kwa muda mrefu.
Tunapoleta zana kama hizi zitusaidie kufanya yale ambayo tunafundishwa na walimu wetu. Nimependa maigizo ya vijana wa form 2 wale waliokemea wale watoto wenye tabia ya kuharibu miundombinu hii tunayoweka. Wanaharibu viti, wanaharibu labda madaftari, wanaharibu madirisha, wanaharibu na vitu vingine vyote. Kwamba hiyo hii vitu havijengi. Kumbe sisi tunatakiwa tuwe walinzi. Kama mnavyoona sisi wenyewe kama wanafunzi tuko wengi, tuko zaidi ya 1000. Lakini walimu wenu na viongozi waliowapo bado ni wachache sana kuweza kuwa maeneo yote nyie mnayokuwa. Kumbe mkiamua kuwa waharibifu mnaweza mkaviharibu na walimu wanaweza asiweze kuzuia hicho. Kumbe basi niwaombe kwamba hiki kidogo ambacho benki yenu ya CRDB ilichotoa kwenu ili kuhakikisha mazingira yenu ya kujifunza na kufundishwa yaweze kuwa bora, tukitunze ili nyinyi mkiondoka wengine waje wavitumie.
Lengo mojawapo mahususi katika malengo makuu ya halmashauri ni pamoja na kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Sasa kwa msaada huu ambao benki ya CRDB imetupatia, mmeweza kutusaidia kuboresha kwenye lile eneo la utoaji wa elimu bora kwa wanafunzi wetu. Tunawashukuru sana.
Elimu, tunawashukuru sana kwa msaada huu mliotupa. Huu msaada ni mkubwa sana, tunawashukuru kwa moyo wote. Tunawashukuru sana kwa sababu gani? Huu msaada mliotupa aisee, hatuwezi kuelezea kwa sababu gani unatufanya sisi wanafunzi kwanza tu concentrate kwenye masomo yetu tu, yani ina kwanza itatupa ile motisha ya kuongeza academic performance. Kutokana na msaada huu tuliopata, tunaahidi tutakuwa na high academic performance, na tunaamini katika Mungu na tunaapa, na sisi wenyewe tunaombeni mtuombee tufanye vizuri.